Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala habibina almustafa sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, baada ya kumshukuru Mola wetu mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi wadau, ningependa kuambia kitu kimoja. Leo hii tutazungumzia mada ambayo itakuwa si mchezo, mada ambayo itawastua wengi, na wengi wana matatizo hayo, na wengi hii mada itawagusa sana. Hii mada itakuwa ni nzuri na kwa kiasi kimoja ama chengine itaweza kukugusa kutokana na matatizo ambayo leo hii watu wengi sana wanayo. Leo hii tutazungumzia mada inayohusiana na masuala mbalimbali ya kusinyaa kwa kisu cha mwanaume, kusinyaa kwa kisu cha mwanaume, yaani kisu kukosa makali, kisu kukosa kuchinja, kisu kukosa kuwa butu. Hili tatizo kwa kweli linawapata wanaume wengi sana, na inatokana na matatizo mbalimbali waliopitia. Wengine visu vyao vinasinyaa kutokana na maradhi mbalimbali, wengine visu vyao vinasinyaa kutokana na upigaji punyeto ama puchu. Kwa hiyo sababu ziko nyingi zinazofanya kisu cha mwanaume kuwa kama rege rege, kisu cha mwanaume kuwa kama sponge, kisu cha mwanaume kukosa kukata, kukosa makali, au tunasema bunduki kushindwa kufyatua, kushindwa kupiga risasi. Kwa hiyo hii hali inakuwa inahuzunisha wanaume wengi. Na bila ya kuchelewa, hapa ningeanza na sababu ya kwanza kabisa ambayo inafanya mwanaume kisu chake kulegea, yani kuwa hakina nguvu, kuwa hakina lolote. Sababu kuu ya matatizo haya ni upigaji wa punyeto, kwani unapopiga punyeto mishipa ya kisu unakuwa unailegeza na inakosa nguvu. Kwa hiyo ukikosa nguvu, kile kisu chako kitashindwa kusimama, na kama kitasimama basi kitakuwa kama sponji ama kukosa nguvu au hakina nguvu. Kwa hiyo vijana mnaopiga punyeto, watu mnaopiga punyeto, acheni mara moja, mtakuja kupata shida, mtakuja kupata tabu. Na sababu nyingine za kunywea kwa kisu cha mwanaume ama kusinyaa ama kukosa nguvu ya kusimama ni maradhi kama ya ngiri, maradhi ya kisukari, maradhi ya presha, maradhi mengine mbalimbali ya moyo. Kwa hiyo ni vyema ukatibu hayo maradhi kisha ukaweza kutibu tatizo hili la kusinyaa kwa kisu. Na nisingependa kuchelewa sana, kuna dalili mbalimbali ambazo dalili hizi ndugu yangu unanitazama zitaweza kukujuza kwamba wewe ni mmojawapo katika masuala haya ya kusinyaa ama kisu kuwa rege rege. Dalili ya kwanza kabisa ya kisu kuwa rege rege, unaweza ukaona korodani zako zimekuwa ndogo ama zimesinyaa nazo ama zimekuwa kubwa, na unaweza ukawa unapata maumivu. Dalili ya pili ya kusinyaa kwa kisu ama kisu kukosa nguvu ama kisu kuregea, dalili ya pili ni mtu unapohitaji lile tendo la ndoa kwa mke wako, kisu kinakuwa hakisimami pale pale, yani mpaka ucheze michezo mingi, yani kama mchezaji mpira, mara unapiga danadana, mara unapiga kanzu, mara unapiga kichwa, mara unapiga teke. Kwa hiyo na wewe utakuwa unapata tabu sana katika kusimamisha kisu chako. Kwa hiyo itatumia muda mrefu sana kisu chako kusimama, na kikisimama kinasimama kwa tabu sana. Hali hii itakuwa inakuhuzanisha wewe na mke wako, itakuwa Inamhuzunisha, kwa sababu tendo la ndoa ni tendo la starehe ambalo tumetunukiwa sisi wanadamu. Na kwa kweli dalili nyingine ya kisu kusinyaa cha mwanaume unaweza ukaona tu, yani mfano ikiwa labda hujasimamisha yani kile kisu chako, utaona kimekuwa kidogo sana yani, na hali zamani hakikuwa hivyo. Kwa hiyo utaona unashangaa kile kisu kinakuwa kama cha mtoto wa miaka 3. Kwa hiyo hii hali itakuhuzunisha. Dalili nyingine ya kisu kukosa nguvu ama kusinyaa, unaposhiriki tendo la ndoa, kile kisu unakuwa unakilazimisha kukipeleka kwa mkono, na unaweza ukashangaa kisu kinakuwa kinanywea ndani ya shamba. Yaani ndani ya shamba kikiingia tu kisu kinanywea. Ndani ya shamba la mke wako, yani kisu kinanywea, na kikinywea hakiwezi tena kuregea tendo la ndoa. Dalili nyingine ya kisu kusinyaa cha mwanaume, unaweza ukashangaa, mfano unamtazama mke wako kwa matamanio, lakini ukashangaa kisu hakisimami, ama kisu kikisimama kinakuwa kidogo, yani kinakuwa kidogo sana yani, na unapoteza nguvu za kiume kabisa, yani nguvu za kiume zinakuwa zinapotea kabisa, na unapata tabu sana ya kushiriki tendo la ndoa. Yani katika kushiriki tendo la ndoa wewe unakuwa unapata tabu, na ukishiriki leo unaweza kushiriki pengine baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki, hali ya kuwa mwanaume anatakiwa ashiriki tendo la ndoa kila baada ya siku mbili, siku tatu. Unaweza ukashiriki siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, siku ya nne ukapumzika, ya tano ukapumzika, ya sita ukaendelea. Sasa mtazamaji unanitazama, ikiwa una tatizo hili la kisu chako kusinyaa na kupoteza nguvu ya kuweza kusimama vizuri, usipoteze muda, usipoteze muda. Karibu Aljalila Clinic, karibu Aljalila Clinic ambayo inapatikana Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, njia la kwenda Kwerekwe A, nyumba ya 4, ofisi utakuta imeandikwa Aljalila Clinic. Na kwa hapa Zanzibar unaweza ukaenda Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma. Na ningependa kukuambia kwamba usipoteze muda, usipoteze muda. Kuna dawa mbalimbali ambazo zitarejesha urijali wako. Kisu kitaweza kusimama kama msumari. Msumari unaojua, msumari ukisimama unakuwa mgumu. Kwa hiyo na kisu kitakuwa kimesimama kama msumari. Na hizi dawa ambazo unazoziona mbele yako, kuna dawa hii ya maji, hii unakuwa unatikisa tu hivi, ukitikisa unamimina kwenye kikombe cha kahawa, unakunywa kimoja asubuhi na kimoja jioni. Halikadhalika dawa hii hapa ya unga, unakuwa unachota kijiko kidogo kimoja, yani hii double power, kijiko kidogo kimoja cha chai unakorogea kwenye kikombe chenye maji ya moto cha chai kile, unatia maji ya moto na kusubiri dakika 15 au dakika 10. Baada ya dakika 10 unakoroga, unakunywa. Utatumia mara mbili hii na hii aloe vera utatumia mara mbili na utaihifadhi kwenye friji hii hapa. Ukikosa friji unaweza ukafungua dawa yako ukaiweka hivi, lakini vizuri ukahifadhi katika friji. Na dawa nyingine hii hapa ambayo ni nzuri sana, unachota kijiko kidogo kimoja cha dawa hii, unakorogea kwenye maji kwenye kikombe cha chai, unasubiri dakika 10, unakoroga tena, unakunywa. Utatumia mara mbili. Dawa nyingine hii utakoroga kwa kijiko kile cha kulia chakula dawa yenyewe, utakula vijiko viwili vya chakula vikubwa asubuhi na viwili jioni, na kila ukila lazima ukoroge. Na hii nayo utakoroga kwa kijiko cha chakula na utakula vijiko viwili asubuhi na viwili jioni. Halikadhalika kuna dawa hii ambayo ya mafuta yani siku tatu za mwanzo kabla ya kuitumia unachukua kitambaa alafu unachovya na maji ambayo kama ya moto ambayo hayaunguzi. Dhakari yako hii, kichwa hiki unafanya kama unapelekea mbele na maji ya moto kusudi ile mishipa kuifanya iwe na nguvu ikazane. Baada kama dakika tatu, baada ya dakika tatu unapangusa vizuri, unachota haya mafuta unapaka na kufanya masaji katika kisu chako kile kwa dakika kama 4 Baada ya dakika 4 unavaa nguo zako na utaweza kuona baada ya siku kadhaa kisu chako kinakuwa kama msumari. Bunduki itaweza kupiga, bunduki itaweza kufyatua. Nikikukumbusha ya kwamba zinaa Mwenyezi Mungu kaikataza. Tumia dawa kwa lengo la kuoa, tumia dawa kwa lengo la kumridhisha mke wako. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Na kwa mawasiliano zaidi juu ya kupata dawa zetu, usisite kutupigia namba zetu za simu 0654 87 87 88, 0654 87 87 88. Namba nyingine ni 0776 47 87 88, 0776 47 87 88. Ulikuwa na mimi Dr. Saif Al-Baalawi, japo mwanzo sikujitambulisha, lakini ndo jina langu ndo hilo, Dr. Saif Al-Baalawi kutoka Al Jalil Habal and Hijama Clinic. Shukran na ahsanteni sana.